Unavyomuona mtazamaji, ni moja ya waigizaji ambao wamekuja wameshaini kweli kweli. Angalia vazi lake linavyopendeza. Mambo ni mazuri kweli kweli kwenye usiku wa tuzo za filamu Tanzania. Mambo vipi? Shwari.
Shwari.
Hongera sana kwa kupendeza usiku huu wa tuzo za filamu.
Asante sana.
Karibu uzungumze na watazamaji hapa, labda unazungumziaje siku hii ya leo?
Ni siku nzuri hasa kwa tasnia ya filamu. Kama ambavyo mnajua, tuzo ni kupeana pongezi na kupeana hongera kwa wale watu ambao wamefanya kazi kwa muda wa mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo kila mtu anavuna alichokipanda. Naamini kwamba watu wengi wanafanya kazi kwa sasa hivi katika tuzo, katika tasnia yetu ya filamu, na kuna haki ya kupeana hongera na kushikana mikono katika kazi mbalimbali ambazo tunafanya. Kwa hivyo mimi naweza nikaongelea kwamba ni kitu kizuri, na kwa sasa hivi kama mnavyojua kwamba filamu ni biashara, ndiyo maisha. Zimeamka vizuri na muda unavyozidi kwenda zinaenda vizuri. Kwa hivyo ninaamini kwamba ni usiku mzuri sana kwa watu wengi, hasa wale ambao wataibuka washindi.
Sawa.
Na pia hongera nyingine, tumeona series yako ya Asili ikiwa inafanya vizuri sana.
Yes.
Kwa kwamba gusia kidogo kwanza, ilikuwaje mpaka umekuja na tamthilia ya Asili?
Ndio. Mara nyingi napenda kusema nimeshakaa katika industry muda mrefu. Mimi sio chipukizi. Nimetumikia tasnia kuifanyia kazi kwa kazi mbalimbali kama miaka 10. Nimejifunza mengi, nimeona mengi, nimesikia mengi. Ikafika wakati hata katika mtoto anapokuwa mdogo, unafikia wakati mtoto anakuwa. Na mimi nikaona ni wakati wangu, kwa kuwa nimeshakaa, nimekomaa, najua soko linavyoenda, filamu ni biashara, ni kazi pekee ninayoitegemea. Nikakuwa pia. Kwa hiyo nikaona nitengeneze kazi. Na mara nyingi nimekuwa mkiniuliza, Irene, unatoa lini kazi? Wakati ndio huu, ndio siri tamthilia ikazaliwa.
Sawa. Umekaa kwenye tasnia ya uigizaji takriban miaka 10 mpaka sasa tunapokuona hapa. Kitu gani ambacho kinakwamisha waigizaji wengine hawadumu miaka kama hii uliokaa wewe? Labda kuna siri gani ambayo inapelekea wao kutokustahimili kabisa game ya uigizaji?
Sijui, kwa sababu kila mtu anapokuwa katika uigizaji au mtu anapoingia katika hii tasnia anaingia na malengo tofauti. Ninaamini kwamba wengi ambao wanaishia katikati ni watu ambao hawaichukulii kama kazi, na soko liko saturated, limejaa. Kwa hivyo ni wachache ambao wanaweza kuwa accommodated au kukaribishwa, huku wengine wakiachwa nje. Ndio.
Na pia tumeona maproducer wa kike wakiwa ni wachache sana, wengi ni wa kiume.
Ndio. Ndio.
Why maproducer wengi ni wa kike, wa kiume wanakuwa ni wengi, wa kike wanakuwa ni wachache?
Ninaamini ni nafasi, ni muda. Kama unavyoona hata katika urais, marais wengi walikuwa ni marais wa kiume, lakini sasa hivi tumempata jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ndio amekuwa kama role model wetu katika hili. Kwa upande wa tasnia pia wanawake wamekuwa ni wachache, lakini tumetiwa nguvu na mama kwamba wanawake tunaweza, na ninaamini kwamba wengi wanaamka. Ukiangalia hata katika milenia duniani, hii ni milenia ya wanawake, wengi wanafanya mambo makubwa, wanafanya mambo mengi. Kwa hiyo tumeamka, hata kama tumelala basi tarajia kuwaona wengi zaidi. Yes.
Sawa. Kwenye uigizaji wengi wanashindwaga muda mwingi unakuta mwigizaji anashindwa kuvaa uhalisia wake, lakini wewe muda mwingi sana unatumia vizuri uhalisia wako, yani kwenye sini ukiambiwa bwana cheza sini hii unafanya vizuri kweli kweli. Una siri gani?
Sina siri, uigizaji wangu ni talanta kutoka kwa Mungu. Kuna mwingine amepewa talanta ya uimbaji, mimi nimepewa talanta ya uigizaji, mwingine amepewa talanta kadha wa kadha. Sidhani kama nina siri, ni Mungu tu, na maybe ni kitu ambacho ninakifanya kwa passion, kwa mapenzi zaidi. Na mara nyingi napendaga kuambia watu ninapokuwa kama mwigizaji, nashindwa kujitofautisha sana kati ya Irene Paul na mwigizaji. Kwa hivyo ninajikuta nina uhalisia zaidi, kwa sababu ndani ya Irene Paul kuna mtu ambaye anatakiwa kutoka kulingana na karakta niliyopewa. Ndio.
Na pia leo ukipata tuzo itakuwa dedication kwa nani?
Bahati nzuri siko katika category yoyote, sijawania. Lakini ingekuwa ni kupata tuzo basi ningeidedicate kwa wanawake wote ambao wanapigania maendeleo, kwa sababu tunastahili.
Hivi ni kitu gani ambacho ulijifunza zaidi? Tumeona kwenye movie za Kanumba ulikuwa unafanya vizuri sana. Ni kitu gani ambacho ulijifunza zaidi kwa Kanumba mpaka leo still uko kwenye game, still unafanya vizuri?
Kuanzia kwa Kanumba nimejifunza vitu vingi sana, Lakini kuna watu wengine ambao bado wananifundisha kwamba kufika mahala au mafanikio hayahusiani na kipaji, yanahusiana na njaa ulionayo. Yani unaweza ukawa na kipaji sana, lakini kipaji chako kinaweza kisikufikishe mahali, ila njaa yako ikakufikisha mahali.
Sawa. Kumekuwa na maneno mengi kwelikweli kwamba nyinyi waigizaji wa kike mnakumbana na changamoto nyingi kwelikweli, kwamba mnatumikishwa lakini malipo huwa ni madogo sana. Labda leo usiku huu, hebu tuweke sawa hili limekaaje kwa upande wako, kwamba nyinyi waigizaji wa kike mnatumikishwa kwelikweli kwenye uigizaji huko?
Sidhani kama ni swala la waigizaji wa kike peke yake. Nafikiri ni waigizaji wengi, ile ni swala ambalo liko wazi. Lakini nafikiri ni kama bidhaa sokoni, ya? Inategemeana na wewe unavyojiuza. Mimi sidhani kama naweza nikasema ni kati ya wale ambao wamejiuza vibaya. Kwa wale wengine ninaamini ni mtu anavyojiuza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa walipwaji wa kiasi kidogo kwa kutumika tu kikazi bila malipo mazuri, ndiyo kuna changamoto hiyo, nakubali.
Irene Paul, labda kwa nini maisha yako hatukuoni kwenye maisha ya kike kama wasanii wengine tulivyozoea wa kike ambao unakuta labda na date na msanii wa kiume au msanii wa Bongo Flava mkubwa ili tuuji na mambo mengine endelee, lakini wewe unazidi kukua na bila kufanya hizo kiki. Kwa nini kwako unaishi maisha yako?
Kwa sababu Watanzania wamenipatia hiyo confidence. Watanzania walinikubali mwanzoni kwa kazi zangu, hawakunikubali kwa kiki. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kuwaletea upande mwingine wakati wameshanifungulia milango.
Wewe unaamini kwenye kiki
Inategemea na kwa nini inafanyika. Nafikiri kila kitu ni strategy.
kwamba
Sawa, Naturalista umependeza sana. Tunakuona na makeup leo ama vipi? Kwa sababu naamini mtu natural, wewe una promote sana mtu kuwa natural. Ila leo umeingia na makeup nyusi nini?
Naturalista ni brand ambayo inasimamia urembo kwa ujumla. Na mtu kuwa naturalista haimaanishi kwamba usipake makeup ama usiweke kucha ama usifanye nini. Naturalista inasimama zaidi kuwa na nywele zako za asili, and here I am na nywele yangu ya asili. So bado ni naturalista.
Okay, sawa. Wewe umekuwa producer sasa hivi, mtayarishaji, na umeandaa tamthilia yako. Hongera sana kwa hilo. Ulitamani ingekuwa kwenye tuzo na au ije ingie kwenye tuzo hata za mwakani? Na unaamini ikiingia utachukua?
Kwenye kuingia itachukua, ni mapema sana kusema lolote. Ninaamini kwamba tamthilia ya Siri ni kazi nzuri sana na namshukuru Mungu hata Watanzania wameipokea vizuri. Imekuja kitofauti, wengi wanaona, na ninaahidi kwamba itakuwa ni kitofauti. Kama itatokea nyingine basi tutashindana, ila ninaamini kwamba ni kazi ambayo inastahili kuwa katika kinyang'anyiro na inastahili kuwa katika tuzo bora na hata kuondoka na tuzo kadhaa. Hilo ninaamini.
Irene Paul umeingia sasa hivi kwenye ushindani wa maproducer tena kwa upande wa kike.
Ndio.
Wakati unatunga kazi zako, ni producer gani yule ambaye ukimfikiriaga na kuumiza kichwa sana ambaye huenda sasa hivi anafanya vizuri kwa maproducer ambao wako sasa hivi?
Kuna producer ambaye ananiumiza kichwa kwa ubaya, ila na maproducer ambao wananitia wivu ya maendeleo kama Lamata. I will always say Lamata anafanya kazi nzuri sana na nafikiri ni producer wa kike ambaye amefanya kazi nzuri sana. Kuna kina Jennifer Kiaka, kuna mmoja ambaye ameibuka hivi karibuni anaitwa Florence Mkinga. So watu kama Uchuchu Hans na watu kama hao ambao wananifanya niwe na wivu kwamba naweza nikafanya kama wewe, kama nimelala hivi, yani kama wameniamsha.
Kwa nini Lamata limekuwa namba moja kule time?
Kwa sababu ninaamini kwamba sanaa ni jukwaa, na Lamata kipaji chake kimeonekana zaidi kwa sababu nyota yake imeng'aa kwa uandishi wake, kwa ufanyaji wake wa kazi, kwa ukubwa, kwa characters ambazo alizichagua, mimi nikiwemo mmoja wao kama Stella. So that is the reason why nimesema Lamata, na hatuwezi kupinga ni mwanamke wa kwanza ambaye amebadilisha tasnia katika upande wa producers na akatupa confidence kwamba tunaweza tukafanya kazi katika ubora wa hali ya juu. Ndio maana nikamtaja wa kwanza.
Sawa, umemtaja Lamata.
Irene.
Lamata usiku huu ameshinda tuzo kama mwanamke ambaye ameleta mapinduzi na nini.
Oh yeah. Congratulations Lamata.
Unamwambiaje yeye na wengine wote ambao watashinda tuzo usiku wa leo?
Kwa watu wote ambao wanashinda tuzo siku ya leo, hongereni kwanza, ningependa kuwapongeza, lakini pia kuwakumbusha ya kwamba kuwa namba moja ni rahisi, lakini kubaki namba moja ni ngumu. Kwa hiyo wakaze, maanake kuna vipaji vipya ambavyo vinakuja, watu wana njaa.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kuwatoa, ni wajibu wao kung'ang'ana au kwenda juu zaidi.
Irene Paul, tusikuchoshe sana.
Ndio.
Kwa kumalizia, tulikuwa tunataka tujue gauni lako limekosti bei ya shilingi ngapi na linaitwaje labda kwa jina lake.
Umevaa shilingi ngapi hilo gauni?
Jamani, tuliangalia vizuri hili gauni hili.
Hebu muonesheni jamani, Irene Paul jamani, hilo gauni hilo
Linaitwaje kwanza?
Tumwache kidogo.
tulione.
Unakanyaga.
Yes, bana, kama ambavyo unaona hilo ni vazi la Irene Paul, ambapo ni usiku wa tuzo leo za Tanzania Film
Kiasi gani cha pesa?
Usiwe muongo sio.
Festival Awards.
Kwa Kiswahili hapo tunaendaje?
Kiasi gani cha pesa?
Eh? Kwa Kiswahili si gauni kubwa.
Ehe. Gauni kubwa. Okay, sawa.
Sijui kwa Kiswahili.
Limekosti shilingi ngapi na designer ni nani?
Designer wangu wa leo kwa gauni anaitwa Raquel Stylist. Yes, na imekosti kama milioni 2 tu.
Milioni 2.
Ndio.
Usiniambie.
Yes. Red carpet ina heshima yake na mimi ni kati ya watu ambao napenda sana kuheshimu red carpet.
Unahisi leo ndo utakuwa umependeza kuliko wote?
Sijui, ninaamini kila mtu amependeza.
Basi tushukuru sana kwa time yako.
Asanteni sana. Thank you so much. Asanteni.